Kutambua majira na nyakati ili tusipishane na baraka na mafanikio yetu. Nitaomba nishuhudie wiki iliyopita na hii hapa. Wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na Jumapili. Jumapili sikuweza kufika. Nilipata changamoto fulani ya kuumwa nikashindwa kufika, lakini ile asubuhi kabisa, asubuhi nikiwa naamka kule nyumbani, nilipokea, niliota niko hapa nimekaa kiti cha mwisho, mtumishi wa Mungu anahubiri. Wakati anahubiri alikuwa anagawa, anamgawia kila mtu kitu chake. Akawa anatembea hapa, alipofika pale mimi akanipa mkate mkubwa sana, akanipa na begi. Nilikuwa nashangaa hili begi nimpelekee ofisini au baadaye nikapokea ule mkate mkubwa na begi. Nikawa nimeshtuka. Niliposhtuka nguvu ya Mungu ilinifunika. Nikasema Mungu asante kwa sababu umenipa. Japo sijaweza kufika, nimepokea kile kilichofanyika mahali hapa. Lakini pia mtumishi wa Mungu alitabiri ile wiki akasema, aliniambia hivi wakati anafanya huduma siku ya Jumatano. Alipomaliza kufanya huduma alituita sote tupite mbele ili atuombee. Mimi aliniambia hivi, toka hapa kimbia pale mlangoni halafu urudi hapa kwenye madhabahu. Nilifanya hivyo. Akaniambia kama ulivyotoka mpaka pale mlangoni ukaingia, utakapotoka hapa watu watakufuata wengi na Mungu atakubariki sana wiki hii. Na wakati nilikuwa na mpango ambao wa kutaka kufanya semina kwa watu, kufanya semina ili kuweza kuwaonyesha watu biashara ninayoifanya ili wapate kuisupport. Nikwambie mpendwa, Mungu alichokifanya, nilituma matangazo na kuwapa watu wanisaidie kutuma matangazo. Siku ya Jumatatu ilipofika ili nipokee wageni, watu walikuja wengi sana pale ofisini, kama 70 hivi.
Pigie Yesu makofi basi.
Sijui wametoka wapi.
Watakuja na kwako. Pigie Yesu makofi maana ametenda.
Kwa hiyo na watu waliweza kujifunza na kupata kile kilichokuwa kimekusudiwa. Na kwenye biashara yangu Mungu ameinua na anaenda kuinua zaidi. Kwa hiyo nataka kusema mpendwa, naomba uwe makini. Kile kinachosemwa kwako ni halisi na ni kweli. Mtumishi wa Mungu anatuelekeza kuweza kujua wakati na majira yetu. Huu ni wakati wa kubarikiwa kwako. Huu ni wakati wa kufanikiwa. Sijui kama mnauona. Kwa tukienda vizuri sana tukasikiliza, tutapewa maelekezo namna ya kwenda na wakati, na hii nguvu itakuelekeza na kukupa na kuvuta vyote ambavyo unavihitaji. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Ninambariki Mungu na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Mpe Yesu utukufu. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu kwa muujiza.
Asante Yesu.
Asante kwa kunitendea. Jumapili ya leo tenda tena kwangu. Katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi, tusimame.